Kubira, kocha NYASUBI FC. Hakika tulijipanga vizuri, tulijua timu pinzani wanachezaje. Unajua hii ni timu nzuri na vijana wazuri na wachezaji wengi ni experience. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa watakuja watatushambulia kwa ndani, huwa wana tabia kucheza na viungo wengi. Kwa hiyo tukachokifanya, tukaambia vijana wangu muwe wavumilivu, watatu place, watacheza kwa kasi, tutulieni. Kipindi cha pili watachoka, wakichoka tuanze kupiga mipira mirefu. Tumeona ya kwanza tumeenda mpira mrefu, mtu akanodi tukafunga. Ya pili goli la mpira mrefu. Kwa hiyo siku zote kwenye mpira lazima uwe na akiba ya maneno. Wanasema anaweza kuwafunga wenyewe ni Nyasubi, ni nani hao? Nishasahau. Ni hao wenyewe. Sasa wamfikishie taarifa kocha wao kwamba tuliowafunga ni sisi. Tumetoka mjini, tunarudi mjini. Wananyakagwe wote asanteni, Wananyakagwe ambao ni mashabiki wa NYASUBI FC, tunawapenda sana. Tunawapenda sana, tunawapenda sana. Hii ni yetu wote, wapenzi wa Nyakagwe wanaoipenda NYASUBI FC, hii ni yenu wanangu. Kwa wale wananyasubi walioko Kahama, tunawaletea kombe lenu. Tukutane 101 tukaenjoy.
Naam, kwa majina naitwa Suleiman Juma, ni kocha wa Nyakagwe FC. Backline yangu siku ya leo haikuwa na siku njema na nadhani kila mtu ameona. Makosa yametokea madogo madogo ya kimchezo, that's why tumepoteza mchezo, lakini tutatengeneza kilicho bora zaidi msimu ujao. Ya, Wananyakagwe kiasi fulani wameumia sana kwa sababu ni mmoja ya timu ambayo walikuwa wanaiamini sana na tumepoteza fainali. Fainali haina mwenyewe, matokeo yamekuja ambayo hayakuwa rafiki upande wetu, tunamshukuru Mungu, lakini tutajitengeneza msimu ujao, tutaamini tutafanya kitu kilicho bora zaidi. Baada ya hapa tuna bado mashindano yanaendelea ligi daraja la tatu. Kwa hiyo tutaongeza nguvu kwenye ligi daraja la tatu.
Marco Victor ni mwandaaji wa mashindano haya King Mapung'o Cup msimu huu wa pili. Tathmini ya mashindano tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Manake tulianza safari hii, nafikiri kwamba tulianza takriban huu ni mwezi wa tatu sasa, lakini hatujapatwa na changamoto yoyote ambayo tufanya tukashindwa kuendelea, lakini mpaka leo tumehitimisha vizuri na mshindi tumempata kiasi kwamba si wenyewe kama waandaaji tunafurahi. Lengo ni kukuza vipaji na vipaji nadhani tumeviona, nyewe wenyewe mlikuwepo kuanzia mwanzo wa mchezo, kiasi kwamba tumeenjoy mpira mzuri kweli, vijana wana deserve kushinda. Malengo ya mashindano yametimia. Tutarajie wingi wa zawadi, wingi wa timu za kushiriki. Naomba nitoe pongezi kwa timu zote mbili, zimeonyesha mchezo mzuri sana, mchezo wenye nidhamu, lakini vile vile nipende tu kusema, nipende kuwashukuru mashabiki waliofika kutusapoti toka tumeanza mpaka sasa, lakini vile vile waandishi wa habari tumekuwa na nyinyi toka mwanzo tulivyoanza hadi leo, kwa hiyo nawashukuru sana.
Kwanza nianze kwa kupongeza mwandaaji wa mashindano. Actually tunaweza kusema sisi kama chama cha mpira mkoa wa Geita kwamba ni kama role model wetu. Amekuwa akijitahidi sana kila msimu kuandaa mashindano bora sana, na actually amekuwa akiandaa kwa mafanikio makubwa. Nadhani sote ni mashahidi, tumeona kilichotokea leo kwamba mashindano yamenoga, watu ni wengi. Kwa hivyo nitumie fursa hii kumhamasisha pia bado aendelee kufanya hivi anavyofanya, na sisi kama mkoa tutahakikisha kwamba tunamshika mkono kuhakikisha kwamba anapata mahitaji yote anayohitaji, kwa mfano waamuzi bora na usimamizi mzuri zaidi, na ikiwezekana ifike mahala labda afikirie kupata uwanja ambao ni mzuri kidogo kuliko huu uliopo pale atakapokwama. Sijajua ana mipango gani, lakini kwa taarifa hii afikirie namna ya kupata uwanja ambao utakuwa mkubwa kidogo na bora zaidi kuliko huu tulionao. Otherwise kama chama tunampongeza sana, lakini pia tunahamasisha watu wengine wenye nafasi kama yake waweze kujitokeza kutusaidia kuendesha mpira wa Geita, kwa sababu huu mchezo wa mpira wa miguu ni wetu sote. Na bahati nzuri kama mnavyojua, kwa kipindi hiki tumepata mjumbe wa kamati tendaji. Tuna mipango mingi sana kuhakikisha kwamba timu ambazo zilikuwa zimeshuka katika kanda yetu zipate kurejea katika ligi. Mnakumbuka Geita Gold imeshuka, Biashara imeshuka, Kagera Sugar imeshuka. Hiyo ni moja mikakati ambayo tunaanza nayo immediately kwa kumsapoti mjumbe wa kamati tendaji TFF Bwana Salum Kulunge kuhakikisha kwamba tunarejesha timu ambazo zimeshuka kwenye ligi. Na katika mashindano kama haya ya Mapung'o Cup tumeshuhudia vijana wenye uwezo. Tunapokuwa na timu nyingi kwenye ligi kuu ni rahisi kwa vijana wetu hao kupata nafasi ya kuonekana na hatimaye kufikia malengo yao wanayokusudia katika maisha ya football.